Dozen Selection.
Bana, weekend iliyopita kwenye white party ya Harmonize pale kwake nyumbani alipokuwa anasherehekea ngoma yake ya Single Again Remix ambayo imetoka, ameshirikisha Ruger kutoka Nigeria. Alikuwa anafanya party ambayo ilijumuisha mastaa kadhaa, ilianza Ijumaa, baadaye ikaenda Jumamosi, watu wakawa wanaweza kuenjoy vizuri kabisa. So Jumamosi kulikuwa na vitu vingi sana, watu maarufu wengi ambao waliweza kuonekana kwenye party ya Harmonize ni watu wengi kinoma noma, na watu wa kawaida pia. Warembo nao walikuwa ni wengi sana, na Harmonize alikuwa anashare kwamba temu hapo kuna mrembo huyu hapa, kuna Lisa wa Jua Kali, lakini pia sasa hivi kuna Feza Kessy, kuna watu wengi kinoma noma. Baadaye pia akaonekana yupo na Rushaynah ambaye aliwahi kuwa mke wa msemaji na afisa wa uhamasishaji wa klabu ya Yanga Haji Manara. Waliweza kuonekana na Harmonize wakiwa pamoja na ikazua gumzo sana pale ambapo kuna video ambazo wanashoot, kuna maneno ambayo walikuwa wanazungumza wakiwa wawili pale. Sasa wengi kwa wanaamini kwamba inawezekana kabisa Rushaynah na Harmonize ni wapenzi time hapa, maana walianza mpaka kufananisha majina yao ya mwanzo, zile herufi za mwanzo ambayo ni R na R. Rushaynah jina lake linaanza na herufi R, lakini pia na Harmonize jina lake linaanza na herufi R ambayo ni Rajabu. So walifikia hatua hii hapo na watu wengi kwa wanaamini kwamba hawa wana mahusiano kabisa ya kimapenzi. Sasa leo kwenye page ya Instagram ya Rushaynah amekanusha kwamba haipo kwenye mahusiano na Harmonize. Amesema kwamba taarifa, mimi ni Rushaynah, kwa kutambua kile ambacho kinaendelea mtandaoni kwenye peji mbalimbali za udaku, ningependa kuweka sawa ili kila mtu ajue kwamba hizo video zinazosambaa zikionyesha mimi nikiwa pamoja na Rajabu ilikuwa ni katika siku ya kuzindua wimbo wake Pool Party. Yote yaliyofanyika niliyoyafanya ni kwa ajili ya kushow love katika kazi yake. Naomba isitafsiriwe vinginevyo na kuleta habari hasi dhidi yangu. Hatuna mahusiano ya kimapenzi kama ambavyo inaripotiwa na baadhi ya page. Sisi ni marafiki tu, asanteni. Huu ni ujumbe wa Rushaynah ambaye ameweza kukanusha kwamba haipo kwenye mahusiano na Harmonize. Ilikuwa ni kufanya upendo tu kwa mshikaji wake, kumsupport kwenye kazi yake pia ambayo ameweza kuachia Single Again Remix. So najua Watanzania ni watu ambao huwa wanatamani kusikia muhusika amesema nini ndio waamini, lakini kama usiposema wao wanaendelea kupigia mistari tu kwamba yes, hao wana date, kitu kama hicho hapo. Mimi ni Mchizi Kichizi, ilikuwa ni Get to Know ya Dozen Selection. Endelea kubaki nasi.